Lakini wana CCM wote na wanachama wote walikuwa wanachama wa kweli, wanajua zile ni maoni, si uteuzi wa mwisho. Kwa mfano, inawezekana mtu kashinda kwa figisu, sawa. Chama baada ya kupokea taarifa za kamati zake za usalama na maadili, labda nikujibuni kwamba mfahamu kwamba chama chetu kina utaratibu. Chama chetu zile zinaitwa kura za maoni, na mimi kama mlinukuu mara nyingi nilikuwa nasema haya ni maoni. Maoni yanachukuliwa, baadaye vinafuata vikao vya kawaida. Kwa mfano, unaweza wewe ukaona kwamba mgombea kashinda kwa kura nyingi za kura, lakini inategemea mazingira aliyoshindia, la kwanza. Lakini la pili, tuna mambo mingi tunayatizama. Sisi tuna vitu tunaita, tuna kamati zetu za maadili, sawa. Kamati za usalama na maadili ndani ya chama zinatuletea taarifa juu ya kila mgombea wetu aliogombea kwenye hiyo nafasi. Lakini wana CCM wote na wanachama wote walikuwa wanachama wa kweli, wanajua zile ni maoni, si uteuzi wa mwisho. Kwa mfano, inawezekana mtu kashinda kwa figisu, sawa. Chama baada ya kupokea taarifa za kamati zake za usalama na maadili ikajiridhisha, na kama mtakumbuka siku zote mwenyekiti wetu anasema kwamba sisi tunapotaka kuteua mtu tuna taarifa tunapata. Kwanza tunatuma watu kwenye eneo husika ili kwenda kutuletea taarifa za ziada juu ya yule mgombea wetu. Kwa maana hiyo chama mpaka kinasema Bwana Farouk Karimu hauwezi kupata kura 20, lakini huyu ndo akatuwakilisha. Lakini pia ukisoma fungu la 4 la kanuni ya uteuzi wa viongozi wa dola ndani ya CCM tunasema mgombea tunayempeleka kwanza wanachama wake usitilie shaka, ile haina shaka. Kwa hiyo hata unachukua fomu inajadiliwa, lakini mgombea anayekubalika na jamii. Kwa mfano, inawezekana kura za maoni tumepiga watu 1000. Jimbo lililotajwa kuna wapiga kura 20,000. Sasa hao wote 20,000 na utaratibu wa kura za maoni zinanyote tumeshuhudia, kulikuwa kuna rafu nyingi. Siku nyingine hata hizo kura alizopata kanunua watu, katoa rushwa. Sasa chama kupitia vyombo vyake vimechunguza ikasema hapana, Farouk Karimu hatoshi kwa sababu hakutokana na maamuzi sahihi ya wanachama. Wanachama walisukumwa na vitendo ambavyo kwa mujibu wa kanuni ya uteuzi tunavikataa ndani ya chama chetu. Chama hichi chama cha watu wote, kila mtu ana haki kuwa kiongozi. Usiwe na fedha ukatumia uongozi. Kwa maana hiyo ziko sababu nyingi, zikiwemo nyingine za kimaadili. Chama chetu hatuhitaji mtu mlevi wa kupindukia. Tunakunywa, sote tunakunywa, sawa, lakini tunakupeleka kwenye jamii uwe na uso, yani ile jamii yenyewe kiongozi inakuwa ni kioo. Kwa maana hiyo tukimchagua kiongozi isiwe mlevi wa kupindukia. Nyewe mmeshuhudia na mmesikia kuna watu waliongoza sifa hizi zikamuondoa mtu. Wengine ni rafiki zetu kabisa, wameondolewa kwa sifa hiyo tu, huyu ni mlevi wa kupindukia. Lakini pia kuna sababu nyingine pia, labda huyu Mbeto hana staha katika mambo yake ya faraha. Unanifahamu Bwana Farouk Karim? Nimeshinda kwenye kura, lakini kila kinachopita mie tena naonekana CCM wapi na vizia na gari yangu, nikitoka Isha tu naenda kujipongeza. Sasa kiongozi atakiwe hivyo. Kwa maana kuna sababu mbalimbali chama inaziangalia, na ndio maana ukasema yale ni maoni. Na ukisoma katiba yetu inasema kikao cha mwisho cha uteuzi ni halmashauri kuu ya taifa. Kwa maana hiyo mamlaka ya halmashauri kuu ya taifa baada ya kupokea taarifa, na uzuri wa CCM nyote mnajua mchakato wetu unachukua muda mrefu kabisa. Tunaanza kwanza kuteua tu majina tu Mbinde, kupigiwa kura Mbinde. Hii yote maana yake ni nini? Maana yake hizi ngazi zote zimewekwa kupata maoni ya watu mbalimbali, na kila kikao kina sehemu yake kutoa maoni. Kwa maana hiyo mchakato wa CCM ni mchakato uko kihalali na unatenda haki.
Kwa maana hiyo, leo kuna watu kwa mfano waligombea miaka 5 iliyopita walikatwa, si ndio? Lakini mara hii wameteuliwa. Kwa maana yake ni nini? Maana yake lile jambo ambalo lililokuweko miaka 5 nyuma sasa hivi hanalo, akapata nafasi. Kwa maana nataka kusema kwamba zile ni kura za maoni, si kura za uamuzi. Na kila mwana CCM anajua kikao cha uteuzi cha mwisho ni kikao kipi. Kwa wabunge na uwakilishi, kikao cha mwisho cha uteuzi ni halmashauri kuu ya taifa. Kwa level ya udiwani tukasema halmashauri kuu za mikoa ndio watateua wagombea, na hicho kitu kimefanyika. Kwa maana Bwana Farouk Karim, sidhani mimi kama kuna mwana CCM atanuna kwa hivyo. La msingi tuwaombe tu, na hii nichukue nafasi hapa hapa, wale waliopata nafasi ya kuteuliwa tunawapongeza, na wale ambao walikuwa kupata nafasi ya kuteuliwa pia vile vile tunawapongeza. Wajue chama hichi ni kikubwa, chama kina nafasi nyingi, kinaweza kuwatumia katika maeneo mbalimbali. Leo si riski yako, mwakani itakuwa riski yako. Wako ndugu zetu hivyo hivyo waligombea mwakani hawakupata, mara hii wamefanikiwa. Kwa maana tusiweke nongwa wale walioletwa na chama, na ndio maana kwenye chama tunasema chama kwanza, mtu baadaye. Kama chama kimesema Farouk Karim kwa sasa anatutosha, tumeangalia sababu nyingi, nyingine wewe huzijui, tunazijua sisi kupitia vyombo vyetu vya kamati za maadili na usalama wa chama. Kwa maana nikwambie, mchakato huu na kamati kuu imefanya haki, imechunguza na imeangalia kwenye maeneo mbalimbali. Tunataka tupeleke viongozi wanaokubalika na jamii, wasiotiliwa shaka na mambo yoyote yale, ikiwemo rushwa, ikiwemo maadili mengine, ili ukisimama kiongozi basi watu waseme naam, Farouk Karim kiongozi wetu anastahiki kutuongoza. Lakini jengine na la mwisho, tunampeleka kiongozi atakayekisaidia chama ili kishinde kwa urahisi. Na maana tukasema anayekubalika na jamii, hatutaki kutumia nguvu kubwa katika kumpata kiongozi ambaye atakwenda kutuwakilisha kwenye vyombo vya dola. Baadhi ya wabunge na wawakilishi wameanza kupiga mabeni sijui na nani. Eh bwana we, tutakupelekeni maadili, na tukiwapeleka maadili itaondolea sifa. Huu mchakato ndani ya chama tumemaliza, tusubiri tukishampiga mtu huko 3-0, na mara hii nakwambieni mapema hapa tuna harufu ya kushinda kwa zaidi ya 85%. Hiyo ndio uhakika. Kwa maana hayo, hivyo vikao vyetu vya chini hivyo tutakutana, tutaelezana, na mimi kama katibu mwenezi tutafanya ziara kuwekana sawa. Ni kweli, maana unapokuwa na uchaguzi unakuwa na makundi, si ndio? Na sisi ndani ya chama chetu huwa tunaruhusu makundi, lakini tukimaliza, tukimpata mgombea huyu ndo mgombea wetu, basi sote tunatakiwa tuungane, tumuunge mkono. Kwa maana ni kutoa wasiwasi kwamba wote wana CCM watarudi pamoja, tutaelezana kupitia vikao vyetu vya ndani ambapo tunavyo utaratibu wa kalenda yetu ya vikao, ili halina shida wala isikupe tabu. Swala matumaini yetu ya mgombea, matumaini yetu makubwa tu, matumaini yetu ya wagombea wetu wote wawili makubwa. Nyewe washahidi, Mama Samia kule amefanya kazi kubwa sana, nani asiyejua? Zamani tulikuwa tunakwenda Dodoma sema saa 12 13, leo masaa 4 tu. Hapa Dr. Mwinyi hakuna kitu alichokiacha. Leo mfano ilani tu Dr. Mwinyi ilomaliza. Unamwambia ajenge skuli madarasa 1500 na kujengea madarasa 5000. Unamwambia ajenge skuli 10 tu, anakujengea skuli 61 tena G+3. Unamwambia tujengee barabara kilomita 196, Dr. Mwinyi anakujengea kilomita 1000. Unamwambia tujengee hospitali karabati 4 tu, anakujengea hospitali 10. Kuna sababu ya kumchagua mtu mwingine hapo? Unamwambia pensheni ya wazee wetu 20,000, anapandisha 150%. Anakwambia kula mzee 50 mzima baada ya 20. Na wale wazee wetu tunawatunza, kuna nasema kula 40 ya kawaida, kula na hii 50, flat screen bure, chakula bure, kukoga bure, mpaka gari ya wazee tumewapelekea kula wakatembee tembee. Kuna sababu hapa kumtoa Dr. Mwinyi? Unakwambia Dr. Mwinyi anakutoa kwenye masoko ya kutandika mapolo mekundu ile, anakuweka kwenye five style pale kama wale koreko. Kuna sababu hapo namnyima Dr. Mwinyi? Lakini leo ana barabara zote tumezaliwa hapa, barabara zote zile tunaita feeder road na rural road, cement road. Leo unapita Tumpendai, Mombasa, Mbweni, unakatiza tu boda tu, hakuna mashaka. Hata traffic unamkimbia, unapita chochoro hiyo. Huyo ndo Dr. Mwinyi bwana. Sasa kuna nini hapo? Kuna sababu.
Ndio maana nasema na leo nasema tena, kampeni zetu hizi zitakuwa rahisi na Dr. Mwinyi tunaenda kushinda kwa sababu kazi aliyoifanya Wazanzibari wameiona, kazi aliyofanya Watanzania wameiona na wana CCM wameiona. Tunasubiri tu tukampiga mtu mapema. Leo unaenda kushindana na mtu hata hajawahi kupiga kura. Yeye mwenyewe hajawahi kumpiga mtu kura hata mtu mmoja. Sasa unaenda kushindana hata uchungu wa uchaguzi haujui bwana. Sasa sisi nasema kwamba tunamgombea imara au tunawagombea imara strong, wenye uzoefu na wanaokubalika kwa kazi walizozifanya.